Zikiwa zimesalia siku 4 kwa uchaguzi mkuu wa tarehe 9, hali ya atiati imeshuhudiwa katika kaunti ya Uasin Gishu baada ya vijikaratasi vya vitisho kupatikana vikisambazwa eneo hilo. Baada ya wakazi kuibua hofu, Wizara ya Mambo ya Ndani na Usalama iliwakamata washukiwa 8 siku chache zilizopita wanaodaiwa kuhusika moja kwa moja na tukio hili.
We experience a court proceeding that, in our own opinion, was not just and fair. We experience a litigation process that would have otherwise had leniency in the conclusion of the judgment. We here to stand with our brothers and sisters, 8 in number, who were arrested on Monday on the accusation of infringing into national security.
Akizungumza na wanahabari, Waziri wa Usalama Daktari Fred Matiang'i amekana madai kuwa ni wafanyikazi wa serikali.
People can tell nonsense from all those kinds of things and the claims that are being made around. Even the claim that you had yesterday that the leaflets were authored by people from the office of the president. Now we have 8 suspects in police custody and none of them is an employee of the office of the president. Some of our leaders look like they are inoculated against the truth, that they can never speak anything truthful.
Their phones were taken away for investigation. They were told they were taken to Nairobi and for further investigation. But we as the Moi University Student Organization and KUSO in general, we feel that they are being used as collateral damage by the state. We feel that they are being used as part to explain the end result of a situation that they were not really part of.
9 hao ambao imebainika kuwa ni wanafunzi kutoka chuo kikuu wamekana makosa na madai yaliyowafikisha mahakamani.
For all of you in all the 3 counts, and each of you is admitted to bond of Kenya shillings 1 million, surety similar amount, alternative of cash bail 500,000.
Mwendeshaji mashtaka katika mahakama hiyo amesema kwamba habari hiyo katika vipeperushi hivyo ilikuwa na madhumuni ya kusababisha hofu, machafuko na vurugu kati ya raia.
Shillings. Your case will be listed for mention. Give me a date, Carol, before court number 1.
Wanafunzi hao wanashutumiwa kwa kutumia habari za uongo kueneza uoga ili kuwashawishi kupiga kura kinyume na sheria ya makosa ya uchaguzi ya mwaka 2016.
These students found these leaflets on the media. They disseminated it. They disseminated it to the general public, and now they are before the courts to answer for the same. The purpose of dissemination was to raise alarm and to tell the general public, the student family, we the tribeless student family, that these leaflets were not meant to cause alarm and infringe on national security.
As the Constitution lives and breathes, so is the presumptions of innocence. Our brothers are still innocent until proven guilty. We will move. We will exhaust all available remedies within our disposal to ensure that our comrades whom we stand with today are released and the matters acquitted because they are innocent.
Koti imeelekeza kila mtuhumiwa kuachiliwa kwa dhamana ya shilingi milioni 1 na dhamana au mdhamini wa kiasi sawa au dhamana mbadala ya shilingi nusu milioni kila mmoja. Kesi hiyo itatajwa mnamo Agosti 12, uchunguzi ukiendelea. Nikiripotia Mwanga wa Ebru, mimi ni Ode Francis.